Kigoma mmezalilishwa sana na Baba Levo sana sana sana. Kufungua tu soko alafu anakuja kuambia kwamba nataka waletee masanda. Sanda, uwe umezika, uwe mtu kafa ajafu uweke sanda ndani mwako. Nimewambia kwamba Samia kazi yake ni kufanyaje? Ni kuua watu. Shilole anakuja kuwapigia chakula baada ya moja baada ya mwingine, nimesikia wameanza kufa moja baada ya mwingine. Mmesikia yani mtu eti ni mbunge maendeleo anakuambia nakuja kuwanunulia sanda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Bwana, ile akaunti kubwa kwanza imefungwa. Kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii akaunti. So guys, kama huja subscribe, usubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, Rachel Dangwa anaongelea kuhusu jinsi Baba Levo alivyowaibisha wana Kigoma. Kigoma sasa hivi wapo kwenye aibu kabisa. Kwa sababu gani? Mliona kwanza kikawaida baada ya Baba Levo kuchaguliwa alipeleka kwanza meza, zile meza sisi wote tumeziona zile meza za magunia. Meza za magunia amepeleka pale akiwa anadai oh, mbunge ameleta sijui nini, watu wa Kigoma wanampigia makofi sijui nini, akapeleka meza. Baada hapo kwenye meza akapeleka ile gari. Sasa hivi licha gari ishapata ajali haipo kwenye hesabu, lakini alipeleka hiyo gari. Okay, baada ya hiyo gari tena alifanyaje kingine tena? Mwaka mpya alimuita Shishi Food akaenda kupika chakula pale, watu wakala chakula. Sasa hapa sasa twende kwenye story. Historia yenyewe hapa kwenye hii video tunataka tuongelee vipi, kwa nini amefanya Baba Levo amewapelekea sanda wana Kigoma.
Kigoma mmezalilishwa sana na Baba Levo sana sana sana. Kufungua tu soko alafu anakuja kuambia kwamba nataka waletee masanda. Sanda, uwe umezika, uwe mtu kafa ajafu uweke sanda ndani mwako. Nimewambia kwamba Samia kazi yake ni kufanyaje? Ni kuua watu. Shilole anakuja kuwapigia chakula baada ya moja baada ya mwingine, nimesikia wameanza kufa moja baada ya mwingine. Mmesikia yani mtu eti ni mbunge maendeleo anakuambia nakuja kuwanunulia sanda. Sanda. Sanda ni maendeleo. Sanda. Mtu umefuna anashindwa kununua sanda jamani. Anashindwa kusema kwamba umeme, maji, madarasa, tuongeze hospitali. Hospitali Kigoma tunayo ile ya Maweni peke yake ndio tuseme kama hospitali kubwa. Ngoja vitongoji vingine niongeze mahospitali, tulete madaktari, tulete tufanye umeme uwepo kila sehemu. Na kitu gani mnaambiwa mnaletewa sanda Kigoma. Handa babwira uwo Samia yaziye kubicha. Yani yaziye kutwicha. Niwaambieni ukweli.
Na aliwaambia kila mtu akae na sanda ndani. Kikawaida tukianza tuongelee kwanza sanda, ukiwa na sanda ndani sio makosa. Kwa njia moja, unaweza ukakaa na sanda yako ndani kama umeinunua na hela yako wewe mwenyewe. Unaruhusiwa ununue sanda yako ukae nao ndani, ukifa unasema bana, mimi nifunge sanda yangu hii Kiislamu. Sasa kwa Waislamu hiyo ni kawaida, sisi tunaijua. Sasa kwa wenzetu sio Waislamu, wao wanajua kivingine. Lakini sasa Baba Levo hajaitumia hivyo. Hajitumia kwa mfano kama sisi ni Waislamu, acha tukae na sanda zetu ndani, hajaipeleka hivyo. Alipeleka kwa maana alisema anataka wana Kigoma wote wawe na sanda ndani. Sasa wawe na sanda ndani, sio wenyewe ananunua, yeye ndo kaenda kuzinunua, anawapa. Anaashiria nini sasa? Katika utafiti uliofanyika imesemekana bwana, kile chakula kilichopewa wale watu waliokula ile siku ya Shishi Food, kile chakula kimekuwa kimechanganywa mambo, lakini inachukua process, watu wataanza kufa mmoja mmoja. Unasikia maneno hayo? Yaani wanaambia watu wataanza kuumwa kufa mmoja mmoja, ndio maana anawatayarishia sana ndani. Ina maana wale watu wamelishwa sumu. Nani anasema hivyo? Rachel Dangwa. Kikweli hayo maneno yamekuwa ni gumzo kwanza kwenye social media kwa leo, siku ya leo haya maneno yanazunguka sana kila sehemu. Ukienda kwenye social media unaona hiyo video ya Rachel Dangwa ikiwa inaongelea kuhusu Baba Levo kupeleka sanda. Acha apeleke sanda, manufaa ya sanda ameleta nini? Siku hizi ndo ile pale baada ya Shishi kutoka akiwa anarudi Dar akapata ajali.
Sijui nini, gari ile ya Baba Levo ikapata ajali. Sasa watu wakaanza kujiuliza, hii vipi hapa, mbona mambo hayaeleweki? Ajali, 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 ajali. Ikaanza kusemekana bwana, yeye alipeleka maneno kwa upande wa pili, lakini yakamgeukia yeye mwenyewe, kwa sababu yeye aliwaamulia watu awatoe makafara kwa ile kazi yake aliyoipata ya ubunge, ili alipe kafara kwa wale watu, lakini sasa yale mashetani yao walioyatumia yamewarudia wenyewe. He, ikawa ni maajabu bwana. Kila mtu anaanza kujiuliza, vipi tena, kwa nini mambo yanakuwa hivi? Na kila ukifanya utafiti unaona kama ya mambo yana ukweli wake. Kwa sababu gani? Shisha ameenda kupika chakula, watu wakaenda kula, kurudi kapata ajali. Haijapita wiki gari yake imepata ajali, yeye kaitwa mahakamani, Baba Levo mwenyewe. Sasa unaona mambo yamekuwa yameingiliana hivi. Kuna wengine wanadai wanasema bwana ni uchawi, kuna wengine anasema bwana hapana, ni mambo walikuwa wameyafanya, sasa haki ile inamtoka. So tunashindwa kuelewa, lakini kwa wewe unaweza ukafanya utafiti wako na ukafikiria ni kipi unachokiona kipo sahihi, au yanayosema ndio ya ukweli au sio kweli, watu wanasingizia, huwezi jua, lakini yanavyosemekana inawezekana kama ni mambo ya ukweli, kwa sababu mimi mwenyewe mpaka nimechanganyikiwa, siwezi kusema bana kitu fulani cha ukweli au kitu fulani sio cha ukweli, lakini yanavyosemekana inawezekana 100% yakawa ni maneno ya ukweli, kwa sababu tunavyoyaona mambo yanavyoenda yanaisharia yanatoa ishara kama yana ukweli wake, unaelewa? Yanatoa ishara kama yana ukweli wake. Sasa hatuelewi kiundani, lakini mambo yanavyoenda inawezekana ikawa na ukweli. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye.